Thank you. Asanteni sana. Wow. I can't believe it's me again.
And cut. Asante Leila.
Napenda kwanza kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuwa hapa tena mbele yenu. Lakini niwashukuru Watanzania wote kwa sapoti yenu.
Kilema. Ah,
Hello, baby.
hey baby. Asante.
Umecheza vizuri sana.
Thank you baby. Vipi hali?
Okay. Venus alikuwa anapiga sana simu. Sikiliza.
Hello. Hey baby. Umekuja kunichukua? Okay. Sawa, nabadilisha nguo na kuja. Sawa.
Wafanyakazi wenzangu, serikali pia kupitia wizara, asanteni sana. Lakini mwisho kabisa sitoweza kumsahau mume wangu kipenzi Mr. Venus.
Vipi, mbona kwa kutaja wa mwisho?
Na nataka nikwambie wewe mwanamke, ukiamini unaweza. Thank you.
Nilijua tu lazima Rose ashinde. Ha, nani wa kushindana na Rose Tanzania hii? Hani? Hani? Yaani hata mimi ningekuwa mzima ningependa sana kufanya kazi na huyu dada. Yaani isingekuwa huu ugonjwa, nilikuwa tayari kumpigia hata magoti huyu dada ili mradi tu nifanye naye kazi. Na mume wangu ungekuwa una hela ungekuwa ushanipeleka nje kwa ajili ya matibabu. Lakini ndio hivyo tena.
Yaani nyinyi mafala mmeniacha nimelala mpaka sasa hivi na mnajua kabisa mimi natakiwa nihudhurie hizi tuzo.
Huwa usitutukane.
Mmezingua bwana.
Umezingua nini?
Tulikubaliana kabisa mniamshe.
Nilikuamsha hujaamka.
Mmezingua sana. Yaani big time mmezingua. Nipisha. Mmezingua.
Wewe, nenda nyumbani sasa hivi. Mimi nishafika.
Isabella, gonga mlango kwanza, sawa?
No, mama atakuona afu itakuwa msala. Just go, ushakuwa mkubwa huko.
Najua kama usiku umeshakuwa mkubwa, lakini mimi siondoke, nihakikishe mpaka umeingia ndani.
Ah, sasa mpaka niingie ndani. Wewe utazidi kuchelewa kurudi nyumbani kwenu.
Nakupenda sana Isabella.
Nakupenda pia ndio wangu.
Do you know what?
What?
Ipo siku Mungu atatenda miujiza yake na nitakufanya mwanamke special sana kwenye dunia hii. Because I love you.
Isabella. Wewe Isabella. Ulikuwa wapi mpaka kukuona?
Mama, shikamoo. Listen, Isabella. Nitakucheki, sawa?
Subiri kwanza.
Isabella.
Hi, you good? Oh, thank you. Oh, how are you?
Cheers, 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 cheers. Kazi njema. When it's gonna be kama nani? See you. Okay. Hi. Oh. Pole madam. Pole sana.
Hivi unajua watu wazima afu wakiwa wanajitoa ufahamu inakera sana.
Madam, najua ungependa wawepo wakati unapokea hii tuzo. Lakini
Yeah. Leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwangu. Nilitamani sana wawepo.
oh, naona mzee ndo anaingia yule pale. Hajachelewa sana. Madam, please, nakuomba. Twende tukawajoin wenzetu. Tusije tukaonekana kama tuna isolate. Tafadhali.
Nafahamu ya kwamba ni kwa namna gani mke wangu kipenzi na shemeji yangu Wanu walivyopitia magumu kuisimamisha hii kampuni na kufikia hatua ya kuwa kampuni bora ya wanamitindo Afrika Mashariki na Kati. Sasa niseme tu kwamba natamani, mke wangu nadhani unanisikia, natamani sasa nione mnakuwa nambari moja Afrika nzima na duniani kote. Asanteni sana. Tunywe kwa afya zetu. Mke wangu wewe huja nani? Asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Cheers.
Mimi. Oh.
Hey, One.
Hey, Trish. Vipi Trish?
Unajua dadangu kakasirika sana.
Yuko wapi?
Ameshaondoka na mume wake.
Hapokei.
Ulikuwa wapi lakini?
Emergency tu Trisha. Unaelewa tena. Nahitaji whisky.
Twende kule nikachukue.
Oh my God. Venus ameshusha. Alafu anakutana na gari langu barabarani. Lazima atakuja kuangalia niko na nani kwenye gari.
Hajaniona.
I don't think so.
Venus, nataka talaka yangu.
Inabidi nikushushe nirudi zangu nyumbani kwa sababu akili za Venus nazijua.
Kumshusha hapa.
Umenisikia? Naomba talaka yangu.
Rose, hivi wewe ni mtu wa namna gani usiyekuwa mwelewa? Eh? Ni mtu wa namna gani wewe usiyeelewa?
Kuelewa kitu gani? Naelewa nini wakati mambo yote yako wazi?
Nilishakwambia kwamba talaka sikupi. Na siwezi kukubali ndoa yetu ivunjike.
Kuwepo kwenye hii ndoa au kutoka kwenye hii ndoa ni maamuzi yangu. Niliingia kwa hiari yangu na sasa hivi nataka kutoka kwa hiari yangu.
Ni sawa, lakini maamuzi ya kuilinda au kuivunja ndoa si ya kwako peke yako, ni ya kwetu sisi sote, kwa sababu tuliamua kuijenga pamoja. Hivyo vijisenti unavyovipata pamoja na mali visikutie kiburi, alafu kumbuka kwamba mimi ndio muhimili wako.
Hebu acha hayo mambo yako ya shairi, si mangojera yako kuhusiana na manini, si lazima endeleo. Naelewa kwamba kweli